Mume ampende mkewe peke yake. Mume ampende mkewe peke yake. Na katika hili kumbusha kisa kimoja kitaja Sheikh Muhammad bin Said Ar-Raslan hafidhahu Allah Ta'ala, al-Allama Jihbidh al-Misri al-Muhaddith, asema mmoja mwanamke alienda kwa mganga, ataka mumewe ampende yeye tu, awe kama wanavyosema wenyewe HB. Unajua HB? Yani awe hewallah bibi. Yani kila ambiwalo na mkewe hewallah bibi, yani hana pingamizi. Akaenda kwa mganga huyu ama kwa mtu huyu, akampatia masharti. Miongoni mwa masharti mengine akaweza kuyatekeleza, lakini hili moja likawa gumu kidogo. Akaambia, uniletee ndevu tatu za qird, nyani. Uniletee ndevu tatu za nyani. Kizipata hizo basi takuwa khalas, mumeo atakuwa hana pengine pa kulekea, wewe tu. Na akajitahidi, lakini akaona hafanikiwi na muda waenda. Akaambia nenda kule kwa wanyama, katafute nyani mmoja, fanye rafiki paka uweze kumtoa ndevu tatu. Kwa yuenda kweli kila siku. Sasa yuarauka yuenda wapi? Kule kwenye itwaje zoo ama itwaje zoo, hadiqatul hayawanat. Yuenda kule. Sasa yule wenye kusimamia ambia, sana mfanyaje ili mmoja anizoee? Ambia mletee chakula kila siku kizuri, jikurubishe. Kawa mletea mandizi. Yule nyani paka kawa kweli kila akimwona yule mama yajua huyu ankuja nitafuta mimi rafiki yangu. Paka akawa yuko karibu na yule nyani kabisa, lakini kila akijaribu kumfikia kidevuni hapo ndio haiwezekani. Paka ule muda aliowekewa na ule mtu ule mganga ikawaisha. Akaenda akamwambia ule muda waisha tena, na huu najaribu sana. Akamwambia shakuwa karibu na, anambia yanipenda sana yule nyani, kila namkaribisha. Akaambia sasa wewe ndio nyani. Sasa ingekuwa wamfanyia mumewe hivyo, wamkaribishia, wamjipendekeza, wampelekea chakula, singekuwa pia naye ankupenda. Ikiwa yonda ankupenda, na mumeo pia angefanya nini? Nkupenda. Angalia huzuka. Yaani yuenda mbio kutafuta alichotumwa na mganga, wakati ile ile mbinu aliyoitumia kwa nyani angeitumia kwa nani? Kwa mumewe, mumewe angempenda. Sasa hii ni katika sihr, imma sarf ama al-atf. Yani al-atf kumpende, kufanya mume ampende mkewe ama mke ampende mumewe, asimpende mwingine yoyote. Hii pia ni katika sihr. Kwa hiyo maneno yanayosema na baadhi al-jahla, ukasikia watu wasema lakini mimi ama yule mganga hadhuru mtu. Kule tu kufanya uchawi ni kujikurubisha na mashaitani, hiyo ni kufur. Sawa sawa atadhuru, sawa sawa atanufaisha. Madamu yanufaisha, hata kama yeye hadhuru mtu kweli, yanufaisha tu, lakini ni kwa sihr, basi hiyo ni kufur, mukhrijun min almilla. Kwa hiyo madamu ni sihr na ni kujikurubisha na mashaitani, basi hiyo tayari yatosha kwamba ni kufur. Wa minhu sarfu wal atfu. Na hicho labda kisa nielezee kisa ambacho nimekisikia mwenyewe na mtu aliyefanya katika al-atf. Kumbuka siku moja katika misikiti ya Kenya, sitaji msikiti gani, ama ya Mombasa wanawaambia kila siku nasema Mombasa ina vituko hii. Siku moja mmoja nifuata katika watu ambao alikuwa nawatarajia khairi, kaniambia taka kuniuliza kwamba kitendo nilichokifanya je ni sawa? Haya, bismillah. Bwana, mimi ilikuwa kuna mke ama binti nampenda na nataka nimuoe, lakini ikashindikana. Yule binti mwenyewe pia hanitaki. Sasa niambia, sasa mimi nikaenda kwa fulani, akanitajia pia huyo fulani na namjua pia, sallallahu alaihi wal afia. Na huyo fulani aliyetajwa naye pia ni mtu kwenye mujtama, ni mtu yatoa khutba, ni mtu yatoa dar, ni mtu ni wanavyoita mwalimu hawa, Allahu musta'an. Nasema akaenda kule akamwelezea matatizo yake, akaambia sawa. Akamwambia maneno au yasema kila siku ya Alhamisi baada dhuhur. Sijui kuna mafungamano gani, wajua wenyewe.
Kisha ile karatasi iandikwe jina la yule binti, kisha yasema ile maneno na huku yuichoma ile karatasi baada dhuhur. Kasema kwa muda wa siku 7 afanye hivyo, sijui alikuwa ianze Alhamisi ama ishi Alhamisi. Almuhim muda wa siku 7 akafanya hivyo. Asema alipomaliza kweli yule binti kawa hasikii tena wala haoni. Nasalullah as-salam wal afia. Hii ni kufur, hii ni kufur. Sasa aliyefanya ni mtu ambaye labda watu wamuona ni nani? Mwalimu. Na huyo aliyefanyiwa pia, huyo ambaye nieleza hayo pia naye kwenye mujtama yaonekana ni nani? Ni walimu. Sio kwamba eti watu wa mitaani, wasizungumzie watu wa mitaani. Nazungumzia watu ambao labda ni kioo kwa nani? Kwa jamii. Halafu wafanya sihr na kufur. Sasa hawa watu kama hawa watarajia waongoze umma kwenye nini? Nasalullah as-salamu wal afia. Kwa hiyo hii ni al-atf, yote ni kufur. Hii ni kufur ambayo yamtoa mtu kwenye Uislamu.